Bwana Yesu asifiwe. Moja ya mambo muhimu ambayo natamani uyaelewe katikati ya mengi ambayo unafanya bidii kutaka kujua kwa Bwana ni kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Na Mungu ni Mungu asiyegawana utukufu na mtu. Jitahidi kulielewa hilo. Kama kuna jambo lolote ambalo litaonekana kwenye moyo wako na mawazo yako ambalo linakuonyesha kama vile una uwezo wa kubeba nafasi ya utukufu, naomba ujiazali nalo, kwa sababu nataka nikwambie hakika Mungu ni Mungu mwenye wivu, na anasema atugawani utukufu na mwanadamu. Mimi nitabaki kuwa Mungu na mwanadamu atabaki kuwa mwanadamu. Moja ya kitu ambacho wana wa Mungu wengi, yamkini wengine wanafikiri ya kwamba ni mapito, kumbe wanaadhibiwa na Bwana kwenye maisha yao, ni kwamba nafasi ya heshima, nafasi yao ya kwanza haiko kwa Mungu. Nafasi yao ya kwanza iko kwenye vitu, na heshima ya Mungu haipo. Mungu ni Mungu ambaye anadai heshima. Anasema katika kitabu cha Malaki, anasema mwana umheshimu baba yake na mtumwa umcha bwana wake. Kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Kuna watu wamebaki na ushirika, wanatafuta ushirika wa kuweza kushirikiana nao, wanatafuta kanisa ambalo wataweka ushirika wa kuweza kushirikiana nao kwenye matatizo. Likitokea tatizo, awe na ushirika watakaoshirikiana nao. Ukitokea msiba, awe na ushirika watakaoshirikiana nao. Akifariki, awe na kanisa ambalo litamzika. Lakini hawana mahusiano na Mungu. Ndio maana utawakuta katika mambo ya Mungu, katika vitu vya kwao, katika vitu vya kwao, katika vitu vya kwao. Kuna siku moja Bwana aliniambia hii siri. Akaniambia, Benjamin, unajua siwezi kumtoa mtu kwenye tatizo kwa sababu umemwombea. Nikashuka kidogo. Aliniambia nitamtoa mtu kwenye tatizo kwa sababu moyo wake umegeuka kunielekea mimi. Na wewe utakapoomba maombi hayo, atakuwa amestahili kusikiwa na Mungu kwa sababu moyo wake umegeuka kunielekea mimi. Nikaendelea kuhoji sauti hiyo. Roho Mtakatifu akaendelea kunisemesha. Mungu akaniambia kwamba kama nafasi ya heshima na kupenda kutakuwa ndani ya vitu, nina uwezo wa kuviua hivyo vitu. Akaniambia wengi mnaowaombea ni kwamba mimi Mungu niliondoa mkono wangu kwao kwa sababu hawajanipa heshima kubwa. Mimi ni Mungu ninayetaka kuheshimiwa. Kama hawataweza kunipa heshima, kama hawataweza kuniabudu, nilishaapa ya kwamba wasiabudu miungu mingine ila mimi. Akaniambia Unajua mtu anaweza kabakiza kanisa la kusali, lakini anachokiabudu akaabudu kingine. Nikamuuliza kivipi? Akasema kuna watu wanaabudu ndoa yao. Kwenye ndoa ndio wameipa heshima, kwangu mimi hawajanipa heshima. Kuna mtu anaabudu mume wake, ana muda mwingi wa kukaa na mume wake, hana muda na mimi. Kuna mtu anaabudu mtoto wake, ana muda mwingi wa kuwa na mtoto wake, sio mimi. Kuna mtu anaabudu kazi yake, anaweza akaheshimu taratibu zilizowekwa ofisini. Kama wamesema ni saa 2 kamili anatakiwa au ofisini, atatii saa 2 kamili, hataweza kuasi kwa sababu anaheshimu sana kazi yake kuliko mimi Mungu. Sasa mimi ni Mungu mwenye wivu ambaye ninaweza kuipiga kazi yake ili asipate nafasi ya kuheshimu. Atakaporudi kwangu ndipo nitamuonyesha ya kwamba ni mimi Mungu nilikuwa nahitaji uweze kuniheshimu. Kuna mtu anaheshimu biashara yake, ameipa nafasi ya kwanza. Anaweza akaingia saa 1 akafungua biashara, lakini ukifika muda wa ibada anasema ya kwamba nilikuwa na mambo mengi, nilikuwa ninafua kwanza, ndio maana nimechelewa. Akasema hivyo ndivyo wanavyoviabudu. Kwa hiyo watu wanakuja kanisani, lakini wanavyoviabudu, waliabudu vitu vingine. Vitu vyangu mimi Mungu wanaona ni kazi. Na kuna wakati ikifika hata muda wa kutoa, mtu anaona kazi kuweza kutoa kwa sababu ana madhabahu ambayo anaitolea sadaka. Akaniambia hospitali kuna madhabahu ya giza. Kwa kadri ambavyo unauacha moyo wako kutoka kwa Bwana, kwa kadri ambavyo haumtolei Bwana, utajikuta mahali ambapo utatoa. Unaweza kujikuta umetoa hospitali. Unatoa hospitali na unafikiri ni jaribu. Kumbe moyo wako ukija kugeuka kumwelekea Bwana, ukija kumgeukia Bwana na kumpa heshima, ndipo lile jaribu litaondoka hata pasipo kulikemea. Kwa nini limebaki? Wakati mwingine sio jaribu, ni adhabu. Nilishangaa sana hiyo siri. Akaniambia ndio maana kuna wengine wanaweza wakapata fedha, lakini ninawanyima akili za kuweza kufanikisha mambo yao. Wanapata fedha hawajui wanachokifanyia. Kwa hiyo nawanyima akili, kwa sababu katika fedha hata wanaopambana kuweza kutafuta hawajanipa heshima katika hiyo. Akaniambia ndio maana wanaongoza kuwa watumwa wa kuweza kukopa fedha ni wanaolitaja jina la Bwana. Wanalitaja jina langu mi Bwana, lakini wao hawajawa kwa ajili yangu, hawajanipa heshima. Na mimi Mungu niliwaambia hawatakopa bali watakopesha. Kinachowafanya wawe watumwa na waweze kukopa ni nini? Heshima. Waliponinyima heshima nikawaacha. Kwa hiyo akaniambia ni lazima watu wangu warudi kwanza kuniheshimu. Kama watarudi kuniheshimu mimi Bwana, kama watarudi kuniheshimu mimi Bwana, nitawarejeshea vitu vyao vilivyokuwa vimeshikwa na adui. Nitawarudishia amani yao iliyopotea. Nitaenda mbele ya adui zao, nitapigana nao pasipo hata wao kuinua sauti. Maana niliahidi ya kwamba nitawapigania na wao watanyamaza kimya. Kinachowazuia nisiwapiganie, wameninyima heshima. Nafasi ya kwanza hawajanipa mimi Mungu. Nafasi ya kwanza wameipa biashara. Heshima wameipa biashara, wameipa kazi. Heshima wameipa ndoa. Heshima wamevipa vitu. Akaniambia ndio maana mtu ana uwezo wa kukaa kwenye mtandao akaangalia movie na stories zingine muda wa masaa 3, lakini hana muda wa kukaa kuangalia vitu Vinavyomwongoza katika kumwelewa Mungu. Akaniambia na wengine unawaona wanatoa, unafikiri wanatoa. Kuna wengine wanatimiza, hawatoi sadaka. Wanatimiza tendo la kutoa sadaka, hawatoi sadaka. Na wengine unafikiri wanatoa fungu la kumi, hawatoi fungu la kumi. Wanafanya tu ili mradi kwamba ngoja tuonekane kwenye kitabu na sisi tunatoa fungu la kumi. Anasema kwa sababu wameniibia, na mimi Mungu nimezuia wasione nafasi ya upenyo.